Say hi to my friend.
Hi, hello.
Ngoja nimwekee sauti.
That's awesome. Yeah, I'm in line at Disneyland right now, but I just really want to say hi and I missed you and all that.
Yeah, we are live on TV. Just say hi to my friend.
Hi.
Oh yeah, hi. Hi.
How are you doing?
Conrad. Hello.
I told him you're my husband.
Yes, that is true. Yes, that is true.
Yeah. Congratulations.
I'll call you later.
Okay, sounds good. Perfect.
All right.
Watu wa wazungu.
Mambo ni moto, mambo ni fire. Ushapata shemeji hapo?
Hapo shemeji tayari.
Unamwonaje kwanza? Hebu toa sifa kwanza. He's cute.
He is good. He is good, yeah. Unajua kwa sisi wanaume tena kwanza kusema he cute nini yupo vizuri.
Umemwona hata ringi wala nini?
Alingi afu kijana kabisa. Wengine wangetuonesha mbabu hapa sasa hivi.
Aka mimi wababu wa nini saizi?
Sasa kuna wenzako tu ili mradi yupo na mzungu.
Aka. Yule tuko sawa sawa umri.
Hongera.
Asante.
Sio kazi ndogo kuchanganya mataifa. Kesi yenu yenyewe kubwa, inafika ubalozi wa huku, ubalozi wa huku.
Mambo ni moto.
Unatuwakilisha vizuri.
Nashukuru Mungu.
Kwa hapo ndo diva yetu halali.
Huyu ndo wa halali.
Ah, safi.
Ile Waswahili wanasema halali yangu.
Mungu abariki.
Onesmo Mbea. Hapo sasa hivi anakuwa hawa wanaongea tu, wanaongea. Unajua tumeongea sana. Leo siku yako lakini it is your day I guess.
Ya kweli, afu ni mara ya kwanza pia kuja kwenye kipindi. Nafikiri tuna vitu vingi.
Sana vya kuongea. Wewe unakuja, yani if you feel like una project unataka kufanya, unataka kuongelea, mwambie tu Onesmo unapanga siku unafika. Kwa sababu ilibidi uje jana, akaniambia ulikuwa location.
Yeah, sure. Afu nilichoka kupata taarifa na nikajua kabisa nisingefika on time. Mimi napenda nikialikwa sehemu sasa kwenye media kama hivi at least saa moja kabla niwepo.
Kweli, ndio maana umewahi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya project gani?
Sasa hivi project nilionayo tupo tunamalizia project ambazo zilikuwa za mwaka huu kushoot, lakini tuna mpango wa kwenda kwa wale watoto wa umri wa miaka 3 waliotelekezwa na wazazi. Nafikiri itakuwa kwenye tarehe 28, 26, 27. Kusimama kama wazazi pia, kwa sababu unajua ndo taifa la kesho. Kuna baadhi ya wenzetu wameshindwa hayo majukumu kwa bahati mbaya au bahati nzuri.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna mpango wa kujiorganize mimi na timu yangu akina Mlewa, Zito, Esha. Kidogo Mungu alichotujalia kwa mwaka huu tukashare nao pampers na vitu vidogo vidogo.
Ni wapi hiyo mnafanya?
Itakuwa ni Msimbazi Center panaitwa, ndo kuna hao watoto wale wanaotupwa. Yaani kuna watoto waga wale wanazaliwa watupwa, wanatelekezwa hospitali wapi, wanatunzwa pale kuanzia umri wa siku 1 hadi miaka 3.
Na mnafanya lini?
Tuna mpango kati ya hizo siku hivi, kesho tukienda tutakuwa na hiyo meeting na tutalijadili.
Mi nitajitolea. Mi namshukuru sana, naomba nimshukuru Mheshimiwa Anthony Mavunde, kaka yangu, nakukubali sana Mheshimiwa Waziri. Mimi mwenyewe na shule yangu ya watoto yatima, na nilivyomwambia alinisupport hapo hapo. Nikaiahirisha, nikasema nitaipeleka mbele ili tufanye kubwa zaidi. Kwa kile kidogo alichonichangia au kikubwa alichonichangia, tutagawana nusu, nitakutumia.
Ndio. Tafurahi sana, tafurahi sana.
Nitakutumia, yes.
Na watoto pia watafurahi pia.
Mi napenda kujitolea kwa watoto. Kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye mazingira hayo ya kutokuwa na mzazi toka niko nazaliwa, kwa hiyo naelewa inavyokuwa kwao.
Kabisa.
Kwa sababu nimeishi maisha hayo.
Yeah.
As well, ndio nilikuwa na bibi na babu, sijui mama mdogo mama mkubwa, lakini I understand ile hali ya kutokuwa na mzazi ambaye ni wa kike.
Yeah. Sasa mimi na wewe tunatofautiana kidogo. Mimi nimelelewa na baba na mama kidogo, afu baadaye nikabaki na mama. Kwa hiyo kuna malezi nimeyaona kabisa, kuna umuhimu wa kuwa na wazazi wawili. Kwa kupitia hicho nikajifunza, je, hao ambao wametelekezwa kabisa, wameachwa kabisa, so wanatuhitaji sisi ambao kidogo bado tuna nguvu na uwezo kwenda kuwapata faraja.
Wakoje? So kama mimi na I have a dad. Naongea naye mambo mengi, lakini mengine sasa nyingine inakuwa simwambii. Hey, maana kila saa anakuwa anakutumia WhatsApp, anakuambia akiona TikTok huku anakutumia kitu. So I'm like, Jamani. Kwa hiyo I understand how it feels not to have mzazi mmoja as well.
Yeah.
Kuna raha na hisia kuwa na wazazi wote wawili, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayepanga, najua eh.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tunashukuru kwa yote wanasema. Una lolote la kumalizia tufanye playlist?
Kwa lolote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru wazazi, kumshukuru mke wangu, watu wote wanaotusapoti. Cha msingi tuendelee kufanya kazi, tupendane, tusifosi tu, kila kitu kinawezekana.
Tuache kulalamika, tufanye.
Tufanye kazi, fanya kazi, acha malalamiko.
Si wenyewe tupate hela za bure. Mimi hapa mwenyewe sipati hela za bure hapa.
Hakuna mtu anayepata hela ya bure. Yaani hata, yaani unajua Diva, hichi kitu watu wengi hawajui. Kwa hata mtu ambaye unafika unaona jamaa anafanya kazi kidogo analipwa hela nyingi. Kabla ya kufikia hatua ya kufanya kazi kidogo, alishafanya kazi kubwa na hajalipwa. Kwa hiyo imefika sasa time ya yeye kufanya kazi kidogo. Ni kupambana, fanya kazi, acha malalamiko.
Acha malalamiko.
Hamna mtu ambaye analipwa kwa kulalamika.
Na hamna mtu hapa anayefanya kazi bure. Kuongea mwenyewe hapa naongea nalipwa hapa. Na vurugu akili hapa mimi najitoa ufahamu hapa nalipwa.
Unakaa kwenye foleni.
Ndutu mwenyewe hapo ukitoka unaenda kushoot ma content hizo zote kazi.